Nafikiri wako tayari waanze.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni mwakaribishwa huku kwetu. Huku kwetu. Katika kijiji kimoja kiitwacho Kanyageni, paliishi mtoto mmoja kwa jina Kawi. Kawi alikuwa mtoto mwenye bidii za mchwa wajengao kichuguu kwa mate. Alisomea katika shule ya msingi ya Hatujui. Katika shule ya Hatujui mambo yalifanywa vile bidii ya mtu ingeonyesha mabadiliko ya kiserikali au ya kielimu. Huku kwetu hatujui, nako hatujui kweli. Ikawa ni siku ya michezo ya riadha. Kawi na wenzake walijiandaa na kujitahidi bila ukaidi ila kwa udhi. Naye Kawi alikuwa mwanariadha wa mbio ndefu. Mara firimbi. Kawi alitifua vumbi mithili ya mbwa aliyepata kichapo kwa kula chapo za Krismasi. Baada ya dakika 10 hivi, mbio zilikuwa zimefika ukingoni, lakini maskini Kawi alikuwa katika nafasi ya pili. Haidhuru, heri sikuwa wa mwisho. Kawi alijitia moyo. Basi muda wa kuzawadiwa ulipowadia, pia mgeni wa heshima alikuwa amewasili kwa mbwembwe na bashasha. Mgeni wetu Mawa, mgeni wetu Mawa, mgeni wetu Mawa, mgeni wetu Mawa, Mawa. Alikuwa amebeba zawadi kochokocho garini mwake. Ama kweli bidii huzaa matunda. Basi kulikuwa na kumtumbuiza kidogo. Mimi naye ni nani? Ndani. Bora ni enjoy ti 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 ti. Maisha mafupi mi simple ti ti ta ta ta. Misakato nayo si majenzi. Tuko sawa ati majenzi. Ha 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 ha. Ni sisi tu tunaweza leta earthquake hapa hapa kwa hall. Punde si punde, meza ikaandaliwa na zawadi sufufu. Nilijituliza tuli kivulini kusubiri muda wangu mwafaka ufike niitwe. Basi mgeni wa heshima alikaribishwa na mwalimu Bwana Juha. Mwalimu ndiye aliyeshikilia karatasi la majina. Basi alianza na yule wa mwisho. Kipande, Gama, Lufu, Dena, Kamanza, kisha mimi. Mshindi akatajwa Zola. Shule nzima ilimshangilia. Basi aliitwa mbele, alipewa kombe, sare ya shule.
Shule. Na huyu wa pili apewe begi la shule. Nimemsikia wa pili ama masikio yangu yanatakataka? Kawi niliitwa wapendwa, niliruka kama swara kwa furaha na bashasha, nikapata begi jipya. Ama kweli bidii huzaa matunda. Nikapokeza begi langu. CBC inatufunza pia yatutambulisha, sote twafurahia mfumo wa CBC. Jamaa, nami nilimuomba mgeni wa heshima, ninakuomba tafadhali mgeni wa heshima, kesho ukija umbebe CBC aje asomee huku kwetu. Usijali, CBC yupo hapa hapa. Wenzetu wazungu wanasema here to stay, Birikani huku kwetu. Shabash.
Asante sana wanafunzi kwa hiyo narrative. Tunasikia CBC.